The Story. Katika The Story leo tuko na story ambayo inamuhusu bondia anayefahamika kwa jina la Khalfan Haithan Hamza almaarufu bana kama Mwakinyo au tunasema Hassan Mwakinyo. Jina lake kamili anayefahamika kwa jina la Khalfan Haithan Hamza. Ni mzaliwa wa Tanga uko katika kijiji cha Makolola. Amezaliwa mwaka 1995 Machi 15. Kwa mara ya kwanza Hassan Mwakinyo alipanda ulingoni ama katika ring la boxing akiwa na umri wa miaka 20 na aliweza kuzichapa dhidi ya Albaba Talimo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2015. Ikiwa Talimo ni mzoefu katika ring na aliweza kuzichapa na akaweza kushinda. Na vile vile mwaka 2016 aliweza kuzichapa dhidi ya Shaban Kaoneka na aliweza kupoteza katika pambano la raundi 10 na aliweza kupoteza katika raundi ya 6. Mwaka 2016 huo huo aliweza kupigana tena na Shabani Kaoneka, alipigana naye tarehe 27 mwezi wa 11 2016 na aliweza kumshinda kwa KO. Mwaka 2018 alishika nafasi ya kwanza barani Afrika huyo Hassan Mwakinyo. Bana, watu hawakuamini kama Mwakinyo kutokea Tanga mapenzi alikozaliwa anaweza kushika nafasi ya kwanza barani Afrika na huku Tanzania akiwa ni bondia nambari 1. Hassan Mwakinyo ameweza kupigana mapambano 23 na huku mapambano matatu tu akipoteza. Ameweza kushinda mapambano 20 na mapambano 14 akipigana na kutoka na ushindi wa KO na TKO. Mapambano matatu tu akiwa amepoteza. Na pambano lake la kwanza ambayo amepoteza, alipoteza dhidi ya Shabani Kaoneka ambayo alipigwa katika raundi ya 6 na hii pambano lilikuwa na raundi 10, alipigwa kwa KO. Huku pambano la pili alipigana dhidi ya Lendlash Okapion kutokea huko nchini Russia. Hii ilipigwa tarehe 2 Disemba mwaka 2017. Umeona jinsi gani Mwakinyo anavyopigana kwa kuweka distance kidogo. Pambano la tatu ambalo amepoteza dhidi ya Liam Smith, huyu ni bondia kutokea nchini Uingereza ambao alipigana katika jiji la Liverpool na aliweza kupoteza tarehe 3 mwezi wa 9 2022 kwa TKO. Hili pambano lilizua gumzo sana sana sana. Bana Mwakinyo pambano hili alipoteza katika raundi ya 4 na huko ikionyesha kwamba Mwakinyo ndiye mtu ambaye anaweza kumshambulia vizuri yule jamaa, lakini ili pambano Mwakinyo aliweza kupoteza. Ila watu wengi wa Bongo bana tunakuaga na kitu fulani hivi kwamba tunaweza kumzungumzia mtu kwenye mazuri, ila akipoteza tunakuaga naye kando. Mwakinyo aliweza kupoteza ili pambano huku akisema kwamba kiatu kilimbana, mara begi alisahau airport liliweza kupotea, braza wake hakuweza kufuatana naye. Watu waliweza kuzungumza mengi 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 sana. Waliweza kutoleana povu kati ya Mwakinyo na msemaji wa Yanga bana anayefahamika kama kwa jina la Haji Sunday Manara. Waliweza kutoleana mapovu katika mtandao wa kijamii ambao ni Instagram na kuweza kumtumia meseji Mwakinyo huku akimtolea maneno ambayo ya kashfa, na huku Mwakinyo akiwa kama mtu wa busara na kusema kwamba bana, niache na kuheshimu niheshimu, kama wewe unaweza kuzichapa basi ingia ulingoni uweze ukazichape bana. Mwakinyo akishika nafasi ya 61 duniani dhidi ya mabondia 1957 akiwa nafasi ya kwanza nchini Tanzania. Bana, huyu jamaa sio wa kushikika. Akiwa namba 1 dhidi ya mabondia 36 ambao wanaofahamika, sio wale mabondia uchwara bana. Hawa mabondia 1957 ambao ninaokuambia si wale mabondia lokoloko kama kina nani, hapana. Hawa ni mabondia ambao ni tunasema ambao wa viwango vyake wa super welter weight. Hivi karibuni bondia kutokea nchini Tanzania ameonekana akimzungumzia Hassan Mwakinyo vibaya, ambaye bondia anayefahamika kwa jina la Karim H Saidi almaarufu kama Mandonga.
Huyu Mandonga Mtukazi alianza masumbwi mwaka 2015, amepambana mapambano 8 na ameweza kushinda mapambano mawili na huku mapambano 4 akipoteza, huku akipoteza pambano moja aliyopigana na Shabani Kaoneka. Bana Kaoneka, bana Kaoneka bana ana historia fulani hivi kama mzuri mzuri hivi naiona. Huku duniani akishika nafasi ya 1114 huyu Mandonga kati ya mabondia 1490 wenye uzito wake ambao tunasema middle weight. Tanzania anashika nafasi ya 19 dhidi ya mabondia 35 bana. Acha kwanza nicheke. Bana Mandonga bana. Mandonga akiwa na kauli yake nikikupiga kama nimekupiga na ukinipiga kama nimekupiga tu bana. Huyu Mandonga ambaye anapigana katika staili ya orthodox kama ya Mwakinyo, hapa karibuni amepigana dhidi ya Saidi Mbelwa na kuweza kushinda ili pambano, ndiyo iliyomtia ujeuri na kuweza kuzungumza kwamba anahitaji kupigana na Mwakinyo wakati wowote muda wowote, na anasema anaelekea Katari, ila akirudi anampa ngumi ya pereso pereso. Bana Mandonga huyo amemzungumzia sana vibaya na huku akiomba pambano na kilalama sana katika vyombo vya habari na kusema anahitaji apigane na Hassan Mwakinyo. Huyu bondia ambaye anayefahamika kwa jina la Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye amepigana mapambano mengi ukikompea na huyu ambaye anayefahamika kwa jina la Mandonga. Mandonga amepigana mapambano 8, ni mapambano machache sana. Mandonga amevuma hapa muda mfupi baada ya kupambana na zidi ya pambano yake na Shaban Kaoneka, na alionekana akijisifu sana na kumwambia na kuiomba mara serikali, naomba bana Shaban Kaoneka alio nini nini nini, aliongea sana na kuomba kwamba anahitaji kuua, ila hiyo siku alipigwa kama ngoma bana Mandonga. Hivi karibuni ameonekana mwandaaji wa mapambano ya Hassan Mwakinyo ambaye anafahamika kwa jina la Kimbau akisema kwamba kabla ya kupigana dhidi ya mpinzani wake ambaye anafahamika kwa Peter Dobson ambaye ni kutokea nchini Marekani, ambalo pambano hili litakalopigana katika visiwa vya Zanzibar Disemba 30, 2022. Anasema kabla ya kupigana pambano hili ambalo ni pambano la kugombania mkanda wa WBC, tunasema International Super Welter Division, linalofahamika kama pambano la kifahari bana, ambao hawa ni mabondia wa bei mbaya bana. Anasema kabla ya kupigana pambano hili Hassan Mwakinyo itabidi azichape dhidi ya Mandonga. Baadhi ya watu, comment za watu katika hiyo social network wakisema kwamba bana acha kutuumizia Mandonga wetu na hivi na vile, lakini huyu mwandaaji akuishia hapo, aliweza kuzungumza na kusema kwamba anahitaji ili Mandonga aweze kumfunga mdomo kuacha kumzungumzia vibaya bondia nambari 1 Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Hassan Mwakinyo. Hiyo ni historia fupi ya Hassan Mwakinyo, na historia hii imeandaliwa na Hedin Shayo na inasomwa nami Elwan Niga kutokea Nigaz TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa ya Nigaz TV. Bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Nigaz TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Kwa hiyo usisahau kusubscribe Nigaz TV is a digital brand. Bana, bye bye.